Huyo mtoto popote utakapomuona, sisi hatumuhitaji. Tunachotaka ni mzigo wetu. Mwambie akupe mzigo nao. Ukiona naleta kigugumizi kwenye swala la mzigo, tia vitasa, tia vitasa vya kutosha, piga ngumi, usichambue za mbavu, za tumbo, sio za jicho, mnyonge, sio nini, mwachie maumivu. Kikubwa njoo na begi.
Sema nini Tenende? Nadhani wewe mwenyewe unanielewa. Unanielewa vizuri tu. Mimi masuala haya ndio yalosababisha mpaka nikakimbia zangu South Africa. Debe ni kwa wanangu kwa ajili ya mambo kama haya. Afu vipi babu? Tangia lini sasa unatumia vitu kama hivi?
Mwanangu, Sadali mwenyewe mimi nilimkaba. Nilimgonga, niletea mieusho nikamgonga. Sasa nimeona uvivu kwenda kuchukua bange mimi kala vyangu.
Imeisha hiyo. Nadhani mwenyewe unanielewa. Unanielewa Tenende? Mtoto kayakanyaga. Mzigo ana.
Nadhani umeniita kwa sababu ya biashara, tena umeniita muda mwafaka. Mimi nina jambo langu. Zamani yetu imeanza kuharibu leo yetu.
Bibi Tenende, zamani yetu imeanza kuharibu leo yetu kivipi? Eti mama.
Baba, hebu tupishe. Tuache bwana.
Mwanangu yashaanza kumtokea matatizo. Nadhani koo za kiza zinamhitaji. Kwa hiyo inatakiwa tendo tukavunje maagano, lakini nashindwa kumwambia nitaanzia wapi.
Sawa, nimekusikia. Mimi sioni sababu ya kumficha. Mweleze tu, kwa sababu tulimpambania wakati bado yuko mdogo, lakini hivi sasa inahitajika ajipambanie na yeye mwenyewe. Anahitaji uzima wake na uhai wake pia. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kumficha, mweleze tu. Sawa ndugu yangu, ni bora ukamwambia ili aijue rangi yake halisi.
Sawa, mimi nitamueleza, lakini natamani unisaidie kama ulivyonisaidia mwanzo, maana ninaogopa kufanya hili jambo peke yangu nisije nikaanguka.
Mimi nilikuwa sitaki kurudi huko tena ndugu yangu, lakini kwa sababu yako na kwa sababu ya Tenende nitawasaidia, nitakuwa nanyi bega kwa bega ili tuliweke sawa hili jambo.
Mkumba.
Huwa vipi hapo?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Oa wewe mtoto, mbona tuchanganya mwanangu? Pande zote tunakutafuta wewe afu uonekani.
Da, oa mwanangu mwenyewe sielewi. Mwanangu mwenyewe sielewi hapa alipo hadi kitu chote kinawaka moto mwanangu. Ile begi skuli mimi nimeondoka nalo, tunajua ndipo kikimbizana muda ule. Nimekimbia nimelitupa hata sijui nimelitupia wapi.
Oa mdogo wangu hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize mdogo wangu. Ujue hizo pigo hazipigwagwi, ushaona mwanangu? Alafu janja janja yako sisi tushakuelewa. Ushaona mwana? Mpaka sasa hivi sisi tushakuelewa nini unamaanisha. Oa, sisi tunachokitaka ni begi. Lete begi.
Huwa nimekwambiaje mimi begi nilipoteza, nimelitupa sijui nimelitupia wapi. Nimejaribu kulitafuta mwanangu mimi mwenyewe sijaliona.
Ah?
Tunajua yule. Mimi kama vipi nitaongea mwenyewe na kumba mwenyewe atanielewa. Wewe unaona unachanganya tu.
Mimi nakuchanganya au sio? Hata sikia mwanangu.
Unachanganya tu mimi sikuelewi.
Baridi, sikia mwanangu. Popote tutakapokamata, popote pale, ujue kabisa sisi tunakuchukua tunaenda kuangalia na wewe video. Lazima tukaangalie na wewe video mwanangu.
Oa maboi, oa sikiliza nikwambie kitu kimoja, usinitishe. Mimi nimekwambia begi silioni. Oa.
Oa. Halo. Halo. Ah, unakata simu au sio? Unakata simu.
Vipi mke wangu, umeamka?
Nimeamka mume wangu, nakupenda.
Najua ulilala muda mrefu, kwa hiyo lazima uamke. Ukiwa unajisikia vibaya, ila usijali, najua utakaa sawa.
Asante mume wangu, ila
Hmm?
hapo jinsi navyojisikia ningepata Pepsi baridi mambo ningekuwa poa.
Usijali, mimi napambana, napigana kwa ajili yako. Kwa hiyo hata ukisema nikujengee nyumba katikati ya bahari ningekupatia.
Asante mume wangu, nakupenda sana.
Okay, asante basi, acha nikakutafutie ile Pepsi dukani sasa.
Tenende, hiyo soda kulikoni?
Hii soda mama mtu kaamka hapo ndo kaniagiza akasema anajisikia kiu.
Yaani mkeo kaamka? Si kweli, si kweli. Mkeo yaani sio kuamka leo wala kesho.
Bibi, mimi mwenyewe kwa nazungumza na mke wangu.
Ah, Tenende, acha uongo wewe.
Sasa naona unataka kuleta debate, labda una hamu ya kubishana. Mke wangu ashaamka yuko sebuleni, kama hutaki twende ukamuone.
Twende tukamuone.
Na tukimkuta.
Acha uongo, hebu twende.
Bibi, mimi nilimwacha hapa kakaa kwenye kiti.
Sasa yuko wapi sasa hapo kwenye kiti? Eh?
Yaani nimeongea naye kabisa mpaka akasema nifuatie soda bana.
Si kweli, Yuko wapi sasa?
Yaani amekaa hapa mpaka ananiagiza soda, mimi nimwacha mke wangu kakaa hapa. Tumwangalie chumbani, atakuwa labda yuko chumbani. We Shu. Shu. We Shu. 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 We Shu wewe. Shu. Shu.
Wewe, huyo hawezi kuamka. Huyo amki leo wala kesho. Wewe unakuwa mbishi. Eh? Nimekuagiza kachukue yai. Ukileta yai hapa, yai likitotoa na huyo ameamka. Yai lisipototoa tunapoteza mtoto pamoja na mama. Si unanielewa? Eh?
We Zuu wewe. Zuu. Zuu.
Wewe kwani unakuwa mbishi? Hivi hawezi kuamka huyu?